Shalom, shalom, shalom mtu wa Singida Gospel. Shalom wewe unaitazama Singida Gospel. Leo nipo katika kanisa la FPCT Mandewa Holland kwa Pastor Filipo Sospita. I say hili kanisa ni zuri sana. Na nini kimenileta mahali hapa leo? Utaenda kuona. Leo nimekuja kufanya interview na praise team ya hapa FPCT Mandewa. Kama unavyosikia magitaa kule ndani yanavyolia. Singida Gospel tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anayefanya huduma ndani ya mkoa wetu wa Singida anaonekana. Endelea kufuatilia Singida Gospel, endelea kutufuatilia watumishi wa Mungu. Nyuma ya kamera yupo mpiga picha wangu mzuri kabisa anaitwa George. Mimi ndo naenda ndani hivi kama unavyosikia kule mapambio. Na kuabudu. We!
Na kutuwezesha Bwana likatambulike katika viwango vya utukufu na ajabu. Amen.
Iko si.
Hallelujah.
Unavyoona nipo katika praise team hii ya FPCT Mandewa. Naona wanafanya vizuri zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tazama watumishi wa Mungu huku wanaimba ni kwa viwango vingine zaidi sana. Kwa hiyo kuwa pamoja na sisi, kuwa pamoja na sisi, endelea kututazama Singida Gospel, okay? Yeah. Bas. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mwimbaji wetu. Kwa kweli nimebarikiwa sana kuiona praise team hii ikifanya bonge la praise mahali hapa. Kwa nini mmeimba kwanza huu wimbo kabla sijaendelea? Wewe ndio ulikuwa unatuimbishia. Kwa nini tumeimba huu wimbo?
Huu wimbo tunaupendelea. Kwanza ni wimbo ambao Mungu alitubariki kama praise team, ni wa kwetu wenyewe.
Mnapenda kuita jina gani?
Huu wimbo Mungu atende.
Mungu atende. Sasa kuna mpiga kinanda hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Innocent Samuel.
Kuna watu wameona yani nyimbo hivyo kwa inapigwa ulikuwa na vibe moja hivi hatari sana kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Hebu niambie huu wimbo wewe una uhusiano vipi na maisha yako?
Ni kwamba namwamini Mungu katika kila jambo ambalo napitia na naamini kwamba atanitendea mema zaidi.
Wewe ni nani katika praise hii?
Mimi ni mwalimu lakini pia ni mpigaji.
Huyo ni mwalimu, nishampata mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Brother, njoo tu. Hebu imba kidogo nisikie, imba kidogo. Tumia mic, imba kidogo nikusikie. Ulikuwa unaimba sauti ya ngapi? Ya pili au ya kwanza?
Ya tatu.
Kwani wewe sikuimba ya kwanza?
Hapana, siwezi
Wana.
kuimba sauti ya tatu.
Aha, sawa. Kaka amezoea kuimba sauti ya tatu. Hebu wewe imba tusikie ulikuwa unaimbaje bana.
Ninakuamini Bwana uta.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Singida Gospel. Yeah, hii ni challenge ndogo, msiogope. Niko na watumishi wa Mungu hawa unayowaona hapa. Hawa ni waimbaji wazuri sana. Hii ni praise team ya kanisa la FPCT Mandewa kwa mchungaji Filipo Sospeter. Leo nimekuja hapa, kuna mambo baadhi tu nataka niyafahamu. Kwanza ukiwaangalia wanaifurahia huduma yao. Alafu kitu kingine nilichogundua, wanaimba sana hawa watu. Yaani wanajitoa sana. Unajua katika uimbaji lazima ujitoe zaidi ya kawaida. Sasa leo Singida Gospel tupo hapa kufahamu baadhi ya mambo ambayo wako nayo hapa. Mwenyekiti wa hii kwaya, nyosha tu mkono hivi nikufahamu. Ya, unamwona yule ndo mwenyekiti. Mwenyekiti msaidizi. Katibu. Mpaka hapo umeshaelewa kwa nini wanaimba sana hawa watu. Katibu msaidizi yupo? Hakuna. Mhasibu. Mungu akubariki sana. Yaani Mungu akubariki sana. Mwenyekiti, naomba utumie mic. Mwenyekiti, kuna mambo kadhaa ambayo tupo hapa tunataka tuyafahamu. Nini ambacho kimekupelekea kwanza uipende huduma ya Praise Team?
Mimi kwa kweli kichwa nipelekea nipende huduma ya Praise Team kwa sababu Biblia inasema kwamba mwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anatafuta watu kama hao wanaomwabudu Mungu, na Mungu anapenda kuabudiwa. Kwa hiyo natamani hii huduma kwa sababu inamgusa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anapenda kusifiwa na kuabudiwa, naambiwa mbinguni hawalali, hawasinzii, wanasifu na kuabudu. Kwa hiyo natamani huduma hii ili nimguse Mungu mwenyewe. Na ndio maana nimependa sana hii huduma ya kusifu na kuabudu.
We kama mwenyekiti na wewe ndio kioo cha hii praise team, ni kipaumbele gani zaidi ambacho nakiweka katika praise team yako hii ya Holyland FPCT Mandewa kwa mchungaji Sospeter Filipo?
Jambo la kwanza kabisa kuhamasisha praise team kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la pili ni kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu.
Sawa. Na nataka niongezee jambo moja. Inawezekanaje unaweza ukakaa na hawa watu hivi, na hasa siku ya mazoezi kama leo una grupu kubwa la vijana, una grupu kubwa la kina mama, lika mbalimbali naziona hapa. Kuna mama mmoja anapiga kigeregere, yani yeye praise inapigwa, yeye anapiga kigeregere. Nitakuonyesha huyo mama. Yupo hapa, yani anaimba sana. Hebu niambie ni nini ambacho unakifanya mpaka hawa watu wanakuelewa?
Cha msingi hapo kwa kweli tumekuwa tukimuomba Mungu sana na kuweza kuwahamasisha watu, maana wamehamasika na kutamani kuifanya huduma hii kwa sababu wanataka kumgusa Mungu kupitia eneo la kusifu na kuabudu. Kwa hiyo wameshajua nini wanachokifanya na nani wanamfanyia kitu hiki, na ndio maana wamehamasika, kila mmoja hutumii nguvu, wameshajua nini wanakifanya.
Sawa. Nataka nimuulize mtu mmoja. Mwenyekiti, mimi nakurudia. Mimi nipo na wewe sana leo. Mama, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Unajisikia haja yani moyoni mwako yani kumwimbia Mungu?
Najisikia vizuri, maana katika kumsifu Mungu huwa mambo makubwa na majibu yetu yanapatikana katika kumsifu Mungu. Kwa hiyo ikifika katika kama huo, huwa napenda kumaanisha, maana majibu yangu yako hapo.
Sawa. Na ni kitu gani wewe ni mwenyekiti msaidizi kama tulivyoona hapa katika utambulisho. Hebu naomba tusogee tu hapa kwa ni kitu gani unakipenda sana kutoka kwa mwenyekiti wako?
Ni mnyenyekevu, alafu anapenda kuchukuliana na rika zote, na anapoelezea jambo huwa anatumia hekima ya hali ya juu sana, kwamba hata kama ni kibaya usijisikie vibaya anapokuelekeza, unakichukulia katika ile namna ambayo unatakiwa kuponywa au kujirekebisha. Hakufanyi kwa namna ya kuazike au uzile. Kwa anakuja kukurekebisha jambo, anakuja kwa namna ya unyenyekevu sana.
Aha, sawa. Kuna yule mmoja ambaye waga katika crew yenu hii ya praise team huwa ni msumbufu sana. Hata umwelekeze hivi umwelekeze hivi, yani yeye anakuwaga yeye ni mtukutu mtukutu sana praise team. Unaweza ukanitajia au yupo hapa hawa yupo?
Rudia.
Yaani mtukutu wa praise team hapa, yani waga anasumbua sumbua. Wewe bwana tunakuelekeza hivi bwana, wewe usiimbe hivi. Yeye sawa, anakubali afu baadaye anarudia yale yale.
Katika kundi lolote mtu wa namna hiyo hawezi akakosekana kwa sababu tumetofautiana. Lakini kwenye kundi letu yupo, nina uhakika, ila kinachofanya mtu mwingine akija asimgundue, tunajua kuchukuliana na kubebana katika ile udhaifu wake. Kwa ndio maana na yeye hata tunavyomkemea hajisikii kutoka au kukasirika. Tunavyomkemea tunamkemea kwa namna kuchukuliana naye na kumuona ajisikie vizuri katika ule udhaifu alionao, na tunamrekebisha taratibu. Tunajua kuna siku atabadilika. Kwa vile tunavyoendelea kumrekebisha pia tunaona mabadiliko. Ukimwangalia alivyokuja mwanzo na alivyo sasa kuna utofauti mkubwa.
I say hii praise team wana mikakati mizuri sana kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kaka, nikuombe. Umesimama muda mrefu sana. Rafiki yangu huyu mtumishi wa Mungu kabisa. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface Big Val John.
Ni kitu gani ambacho ukifurahii katika mazoezi?
Kitu ambacho sikifurahii kwenye mazoezi ni kupuuzia huduma. Yaani kuna unakuta mtu unamwambia afanye hivi, yeye anafanya ya kwake. Yeah.
Mfano,
Au unakuta mtu una muda ambao unamwambia kwamba unamfundisha kuhusiana, mwalimu anafundisha kuhusiana na sauti, mtu muda mwingine unakuta anafanya mambo kwenye simu yake au anafanya vitu vingine tofauti kabisa na mwalimu anavyosema.
wewe unamzungumziaje katibu wa praise team? Wewe unamuonaje onaje yani?
Kwanza katibu wa praise team, kwanza mimi ninavyomzungumzia ni mtu ambaye ni mnyenyekevu cha kwanza.
Sio mkali?
Hapana. Kwa sababu mimi nilipokuja kwenye praise, mtu wa kwanza kuonana naye ni katibu, ambaye ndo alinikaribisha hapa kwenye
Katibu na kuomba, katibu na kuomba hapa, katibu.
ndo alinikaribisha kwenye praise. Kwa hiyo kunikaribisha huko na kutokana na hata kama nina madhaifu lakini hakuchukulia madhaifu yangu, alinipokea jinsi nilivyo. Kwa hiyo yani huo ni ukarimu mkubwa sana. Kwa hiyo hicho tu ndo naweza kumzungumzia katibu wangu.
Asante sana katibu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina.
Kuna jambo moja nataka nikuulize. Ni unajua makatibu waga wana changamoto kubwa sana, hasa kuhakikisha kundi kama hili linakaa sawa. Wewe unatumia mbinu gani sana kuzuia watu, yani kutengeneza ile changamoto ya kuwahi mazoezi, watu hakikisha wametoa michango? Najua hapa michango ipo, huwezi kumtumikia tu Mungu bila kutoa, la lazima utatoa tu. Hebu hili swala wago naliwekaje kwako?
Nafikiri huwa tunafahamiana kwanza. Unapoongea moja kwa moja, kwa mfano tumekaa kwamba kuna jambo fulani na fulani na fulani tunataka tulitekeleze, na Baadaye unaanza kuangalia sasa kama ni kuwapigia watu simu au unamfuata mtu mnasema inbox unamtia nguvu kule kwamba sasa bwana, jitahidi uwahi kwenye mazoezi bwana, kutegemea nini, mtu anajisikia morali. Kama ni issue ya michango ni hivyo hivyo nafikiri.
Sasa ni kitu gani kigumu sana ulishawahi kukifanya ukakuna kichwa ukasema sasa hapa hawa watu ninawaambia hivi lakini mbona sioni mwelekeo wowote ule?
Sikumbuki kama kuna changamoto sana ambayo nimeipata ya namna hiyo.
Yaani siku hiyo umeomba mchango alafu mmesema mwisho ni leo. Sasa mpaka hiyo siku imefika watu hawajatoa. Hiyo siku ilikuwaje kwako?
Ni kweli huwa inaumiza kichwa kwa namna fulani, lakini kwa sababu Mungu amenipa uongozi wangu wa juu na kidogo ana maarifa ya Mungu, huwa tunaketi na kuona namna gani tunalipatia ufumbuzi jambo hilo. Huwa sifanyi peke yangu. Kwa namna yote ambayo inanishinda, baada ya hapo huwa tunaitana mwenyekiti, mhasibu, tunawekaje jambo hili katika hali ya usawa.
Sawa, tunaona makatibu wengi katika vikundi mbalimbali hasa vya praise team huwa muda mwingine inafika hatua wanakata tamaa. Sasa siwezi kufanya kila ninachowaambia watu hawa wanashindwa kutekeleza lile swala. Leo hapa kuna katibu wa praise team wa kanisa lolote anakuangalia, pia kuna katibu wa kwaya yoyote, pia kuna katibu yoyote yule ambaye anamtumikia Mungu. Anataka asikie neno la kumtia moyo tu katika hii kazi ya Mungu ambayo unaifanya.
Kwanza nipende kusema hivi, huduma hii ya ukatibu ni Mungu ametuamini. Na mara nyingi makatibu huwa wanafanya kama kuchukiwa sana kwenye kundi kwa sababu huwa wako kama kioo. Maagizo ya mwenyekiti yawe makali yawe mazuri, yote wewe ndo unataka ufikishe. Iwe ni michango, yani wewe ni msemaji wa kundi. Kwa namna nyingine hata kama sio wewe, kwa sababu wewe ni mwasilishaji, chuki, hasira au katibu muongeaji, sijui nini, vitu kama hivyo ni lazima ukutane navyo. Lakini kwa kuwatia moyo ni kwamba huduma hii tumepewa na Mungu. Kwa pamoja na namna zote za kupigwa mawe, cha msingi ni kumtazama Mungu mwenyewe aliyetupa huduma hii.
Amina. Sasa hebu naomba uongee sasa kama unawaambia wana praise, kesho njooni na ile mchango wetu ambao tulikubaliana. Hebu ongea sasa ile tangazo lako unalotangazaga, unavyowatangazia wao, yani.
Bwana Yesu asifiwe. Kesho tukumbuke kuja na ule mchango tuliokuwa tumekubaliana.
Na usipokuja nao
Usipokuja nao hausimami kuhudumu.
bas. Ndio nilikuwa nataka kujua hilo. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Singida Gospel. Nafikiri umemfahamu misimamo ya katibu. Katibu hataki mchezo. Ni kwamba kesho usipokuja na mchango usisimame mbele kuhudumu. Ninaona watumishi. Mama ulikuwa unapiga kigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Njoo tu huku. Njoo tu bwana. Yaani wakati lumba inaendelea pale, yeye yuko tu hapa. Sasa nilibarikiwa sana na mama. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wanayekutazama hapa wajue majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Lydia Petro.
Lydia Petro. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Wengine wakati wanaimba wewe ulikuwa unapiga kigelegele. Hii ndio huduma yako unaifanya katika praise oh?
Ndio, ni huduma yangu.
Hebu piga kigelegele kidogo watazamaji wasikie. Shalom mtu wa Mungu, unazidi kubarikiwa na Singida Gospel. Yaani mama huyo kanibariki sana, kanibariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina.
Usiache huduma hii kabisa.
Amina.
Katika praise team zote ambazo mimi nimezunguka na kufanya interview, hii ndo praise team ya kipekee sana. Yaani mziki unapigwa kule unasikia, afu na kigeregere unakisikia huko. Yaani hawa watu wamejigawa vizuri kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mpiga bezi, niko na mpiga bezi hapa. Tuone kwa mpiga bezi. Pamoja na mpiga bezi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hii huduma ya kupiga kichombo umeanza lini?
Kupiga besi kunakuwa na hatua. Mwanzo kabisa wa kuanza kujifunza kupiga besi nilikuwa darasa la 4. Ndio nilipata basics lakini nikapoa kidogo. Lakini nimekuja ku activate tena baada ya kumaliza form 4 ndo nikaanza kupiga piga zaidi.
Yaani mtumishi toka darasa la 4 ndo umeanza kupiga hiki chombo.
Ya, la nne ndo nilianza kupiga.
Zile basics za mwanzoni. Najaribu jaribu najaribu jaribu kulingana na wale waliokuwa wananifundisha, naona wanajifunza kaka zangu. Nikaa najaribu tu, lakini kwa sababu nilikuwa bado mdogo, nikaa sipate nafasi ya kupiga kanisani na nilikuwa bado sijajielewa zaidi nifanye nini. Lakini baada ya kumaliza form 4 nikapata uhuru zaidi, ndo nikaamua kuinvest zaidi kwenye bass, nikafuatilia tutorial na vitu kama hivyo, nikaanza kuaminika kidogo na piga kidogo kidogo kanisani hivyo mpaka sasa hivi.
Sawa. Kwa mtazamaji anayetazama hapa, huwa kuna mwingine afahamu kuhusiana na hivi vyombo na umuhimu wa hivi vyombo makanisani. Hebu leo mwambie umuhimu wa bass katika mziki.
Mziki huwa una vitu vingi na unacombine vitu vingi, huwa kuna kinanda, kuna solo, kuna bass, kuna rhythm na trumpets, vipo vitu vingi sana. Kila kitu ni muhimu sana kwenye habari ya mziki. Lakini bass ni muhimu sana. Bass inajaza, inaweka uzito kwenye wimbo wowote. Yaani mtu tunapokuwa tunaimba vile, bass kuna namna ukipiga inaongeza uzito wa nyimbo, yani wimbo unajaa, yani sauti zinakuwa combined na kinanda na kila kitu. Kwa hiyo unakuta bass likimiss, yani unasikia kama vile kuna kitu kimepelea hivi, lakini unapokuwa unapiga kuna namna unasikia inajaza mziki inakuwa vizuri.
Aha, sawa. Asante sana mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu kaelezea vizuri kabisa. Yaani ikasema kwamba bila bass kuna vitu vinapelea. Mwalimu,
Naam, naam.
nataka nikuulize maswali mawili kama sio matatu. Unawezaje kuwafundisha hawa watu kwa sauti mbalimbali? Kwa sababu hapa nimeona kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili, kuna sauti ya tatu, na zote wanafanya kwa kunyooka.
Mziki ni kusikiliza, yani mziki ni sikio. Kwa hiyo mimi huwa nasikiliza alafu najaribu kuframe sauti zote tatu, ndipo nakuja kuwafundisha. Kwa hiyo nikija kufundisha najua sauti ya kwanza anaimba nini, sauti ya pili anaimba nini, sauti ya tatu anatakiwa aimbe nini.
Siku zote watu wanayetazama Singida Gospel huwa wanaamini kwamba walimu huwa ni wakali sana darasani. Vipi kwako?
Hapana, mimi sio mkali. Sio mkali kabisa.
Kabisa. Kuna ile mtu namwelekeza mara ya kwanza fanya yanafanya sio hapo, fanya fanya hapo. Huwa unawafanyaje? Au unaambia shuka, kakae chini kwanza kule ujifunze kwa wenzako?
Hapana, ni process ya kujifunza. Leo atakosea, tutamwongezea zoezi zaidi, kesho hatimaye ataweza. Yaani hamna mtu ambaye anakuwa anakiweza kitu moja kwa moja tu hapo hapo. Hata watu wengine, watu wakubwa tunawafahamu nao mwanzoni huko walikosea, lakini wakati ya bidii zaidi wakaweza kufika huko walikofika. Kwa hiyo katika process ya kujifunza unakubali kukosea, unajifunza kutumia makosa yako ili uwe bora zaidi baadaye.
Asante sana. Kwa walimu wengi wakiwa wanafundisha huwa wana yale matarajio makubwa katika huduma hii. Hebu niambie wewe leo, ni hiki kitu najua hujawahi hata kuambia hawa wana praise team. Nini shauku yako ndani ya moyo wako kuifikisha huduma hii ya uimbaji, hasa uimbaji wa huduma ya sifa, praise team tunasema sifa na kuabudu, katika kanisa hili la Mchungaji Sospeter Filipo?
Cha kwanza ni kuzidi kumtumikia Mungu, lakini cha pili kwa kitu ambacho nina shauku nacho ni tutoke nje ya mipaka, tutoke nje ya mipaka ya Singida, nje ya mipaka ya Tanzania, tusogee twende international zaidi.
Kwa namna ipi?
Hata tufanye live recording na vitu kama hivyo, na kuwa na media na vitu kama hivyo.
I say, safi sana. Ndugu mtazamaji wa Singida Gospel, tunaelekea mwishoni kabisa mwa interview yetu fupi ambayo leo nimepita katika kanisa hili la FPCT Mandewa kwa Mchungaji Filipo Sospeter. Mwenyekiti, naomba nirudi kwako.
Naam.
Wewe kama mwenyekiti pia pamoja na kamati yako nzima, kuna mambo ambayo mnayafikiria kuyafanya mbeleni au mna malengo makubwa katika utumishi huu wa Kristo. Unaweza ukatushirikisha huyu mtazamaji anayetazama hapo Singida Gospel akafahamu?
Asante. Kwa mwaka huu tuna malengo mazuri tu. Lengo la kwanza ni kuwa na ibada ya kusifu na kuabudu kila mwezi hapa kanisani kwetu.
Atulia kwanza, taratibu kila mwezi. Huu mwisho wa mwezi huu vipi?
Mwisho wa mwezi huu, kwa sababu kuna mwisho wa mwezi umeshafika na kuna Pasaka, tumeuacha, tutaanza mwezi wa 4 mwishoni. Tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu hapa kanisani kwetu. Lakini pia tutakuwa tuna ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ambayo tutakuwa tunaalika makanisa mengine kutoka nje kuja kushiriki na sisi mahali hapa. Kwa hiyo tutawaalika watu na tunawakaribisha sana kuweza kushiriki na sisi mahali.
Lakini pia tuna mpango wa kuwa na maombi ya kila mwezi kama kundi. Maana tunaambiwa mafanikio yote yanatoka katika maombi. Mambo mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kuomba. Kutafuta uso wa Mungu, tunamuona Mungu katika viwango. Na ili tufike mbali lazima tuombe sana Mungu. Kwa hiyo tumejipanga tuwe na maombi kila mwezi, sisi kama praise team ya hapa Holland kuwa na maombi. Lakini pia tumejipanga kuhamasisha kanisa kupenda kumwabudu Mungu katika viwango vya kimbingu na viwango vya utukufu wa Mungu hadi Mungu mwenyewe kule mbinguni acheke na kufurahi.
Aha, nazidi kubarikiwa na maneno mazuri ya mwenyekiti wa praise team hii. Mwalimu amezungumzia swala la kufanya live recording, na hiki kitu ulishawahi kukisikia?
Ndiyo.
Vipi wewe kama mwenyekiti sasa, yani mpaka unamaliza muda wako, hili jambo tuweze tukafanya hata nyimbo mbili tatu?
Tunaamini katika yeye atutie nguvu, tunaweza mambo yote tutafanya.
Sawa, mambo yote ndio, mipango ipo.
Mipango ndio ipo na tunaamini katika mipango kidogo kidogo tutafika, maana hata mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Kwa hiyo tunaamini na sisi pia kwa nia.
Sawa. Kwenye swala la live recording umesema kwamba mtaendelea kuweka mipango sawa. Pia swala la kwenda kufanya matamasha tofauti na kanisani kwetu hapa, mlishawahi kulifikiria hilo?
Pia tulifikiria hilo kwamba ifike wakati tutoke hapa twende hata ukumbi fulani, kwa mfano hapa Uhasibu, KBH kule, nao ni kupanua mipaka ya huduma yetu pia. Tutatambulikana, lakini pia watu watapata fursa ya kutufahamu na kuweza kupata nafasi ya kumwabudu Mungu. Kwa hilo pia tunalifikiria kuweza kutoka hata nje ya kanisa kuweza kufanya ibada au tamasha la kusifu na kuabudu.
Mchungaji yani tumzungumzie mchungaji wetu Filipo Sospeter, ana mchango gani katika praise team? Kwa sababu kuna makanisa mengine tunaona wachungaji hawapi sana big up praise team. Hebu tuone kwa mchungaji wetu sasa, hebu mzungumzie mchungaji wetu.
Yaani katika kipengele ambacho mchungaji wetu hapa kanisani anakipenda cha kwanza ni kikundi cha kusifu na kuabudu. Kuna wakati mpaka anakuja anakaa hapo kanisani kwenye kiti anaangalia namna gani tunafanya, na mkifanya vibaya yuko wazi kusema kwamba hapa mjafanya vizuri. Amekuwa akifuatilia mazoezi yetu mengi, amekuwa akituombea, amekuwa akitushika na akitushauri sana sana, na anapenda mambo ya music, yani anapenda mno mchungaji wetu. Kwa kweli kwa hilo ninampongeza sana. Yuko karibu na kikundi cha kusifu na kuabudu sana, maana anajua hicho ndicho ambacho kinachochea inaamsha hali ya kumsifu, kuongezeko la kanisa pia. Kwa hiyo mchungaji amekuwa mstari wa mbele kututia moyo na yuko wazi. Ukifanya vibaya anasema hapo hapo.
Namfahamu mchungaji. Mtumishi, nikuombe mara moja, njoo tuzungumze kitu kimoja. Rafiki yangu we ni mpole sana.
Ndio.
Na unaimba sauti ya ngapi?
Mi naimba sauti ya tatu.
Sauti ya tatu. Haupigi hata bezi.
Hapana, hapana.
Sawa. Mwenyekiti ametoka kumzungumzia mchungaji hapa, akasema mchungaji sio mtu wa masihala, ni mchungaji anayependa uimbaji hasa praise team. Inafika hatua huwa anakaa anaangalia mazoezi yanavyofanyika. Sasa hebu nikuulize swali moja kwamba vipi washirika huwa wanawaonaje au wanawaangaliaje ninyi?
Kwanza kwa tukianzia na mchungaji hapo. Unajua idara zote ambazo zipo ndani ya kanisa zipo chini ya mchungaji. Na maana hata kabla praise team haijaanzishwa, maana yake mchungaji aliwashirikisha pia washirika. Kwa maana yake ni jambo ambalo washirika wenyewe walilipokea na hata sasa hivi wanatupa sapoti kubwa sana, kwa sababu kama mnavyoona vyombo vilivyopo hapa kanisani ambavyo wana praise tunavitumia kwa asilimia kubwa, ni msaada wa kanisa ambao umetusaidia kununua vyombo, na hata mipango tulionayo ambayo ni kurekodi video live video recording, tunaamini watatupa support kwa sababu ni watu wetu ambao wanatupenda na tunawapenda pia.
Sawa, hebu mwambie leo mshirika anayekutazama anatamani sana hii huduma ya praise team. Hebu mshawishi hata kwa maneno mawili matatu kwamba achane na ule uoga aje kumtumikia Mungu.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, ninawaomba kwa sababu najua sisi tunaimba, lakini wenye karama mpo wengi ambao mmekaa huko nyuma.
Na kwa sababu karama hii inatoka kwa Bwana na inatoka kwa Mungu, acha kuogopa, kwa sababu aliyekupa karama ndiye atakayekuwezesha kuweza kuitumia namna uweze kuitumia kwa kiasi gani. Kwa hiyo naamini Mungu anao watu wengi ambao mmekaa huko. Tunawakaribisha mahali hapa tuweze kudhihirisha ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Dada njoo, samahani. Kuna ule wimbo unaimba hivi, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Sasa hebu jaribu kutoa ushuhuda toka ulipoanza huduma hii, Mungu amekutendea nini?
Kwa kweli, kwanza huduma hii nimeanza nikiwa mdogo sana na miaka 3.
Sogea mbele kidogo.
Nilikuwa naimba na wamama, mimi ndo mtoto peke yangu. Kwa hiyo hii huduma imenifanya kupendwa na watu wengi sana. Nikiimba na kubalika, nikiwa mahali fulani, kwa kweli Mungu amenipa kibali cha kukubalika. Kwa hiyo napenda sana kuimba. Yes.
Ni mtu gani au mwimbaji gani hapa Tanzania huwa anakuvutia sana katika nyimbo zake?
Joel Lwaga.
Hasa wimbo upi?
Msimamizi wa mipaka ya bahari, utunzaye ghara ya mvua, waamua vita ya jua na mwezi, upepo na mawimbi vya kujua.
Basi nani aha. Basi ndio maana nimejua. Ndugu mtazamaji unayemtazama binti huyu anayemtumikia Mungu, nataka tu nikwambie leo, acha hofu ya kuacha kumtumikia Mungu. Mungu ana vitu vingi zaidi. Hebu niambie ushuhuda mojawapo ambao Mungu amekutendea toka umeanza huduma hii ya uimbaji, ambao wewe unasema singekuwa Mungu mimi sijui.
Kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Mimi ushuhuda wangu Mungu alionitendea mpaka sasa hivi, kwanza namshukuru kwa kunipa uzima mpaka sasa hivi, kitu cha kwanza. Pia yani Mungu, nisingekuwa karibu na Mungu na Mungu asingenipa kibali hiki cha kuwa karibu na yeye, kwa kweli ningepotea kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa matendo makuu ya Mungu alionitendea. Ni hivyo.
Hivyo naona umemsikiliza vizuri alichosema. Yaani kwa kifupi tu ni kwamba asingekuwa anamtumikia Mungu asingekuwepo siku ya leo hapa. Kaka, una lolote la kusema? Nasogea tu. Una lolote la kusema?
Mi cha kusema ni kwamba Mungu amepanda karama kwa kila mmoja. Kuna wengine ambao wamekaa kule nyuma wanatamani kuifanya huduma ya Mungu, lakini kwa sababu fulani fulani ambazo kwa mfano labda mtu anaogopa kuja huku madhabahuni, ndo ambacho kitu unakuta kinamshinda aje afanye huduma. Kwa mi kitu ambacho namshauri ajikaze, kwa sababu Mungu amepanda karama ndani ya mioyo yetu na ameweka talanta kwa kila mtu. Kwa hiyo kwa yule ambaye ananitazama sasa hivi ambaye bado hajaamua, yani hajaamua kujiunga kufanya huduma ya uimbaji, achukue sasa maamuzi ya achukue hatua sasa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa huduma ya uimbaji, kwa talanta ile ambayo Mungu amemwachilia.
Achukue hatua. Amina sana. Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kwa sehemu yako. Mwasibu. Ngoja umuone mwasibu wa Praise Team. Mwasibu, Bwana asifiwe.
Amina.
Majina yako watu wanataka wafahamu jina la mwasibu.
Kwa majina naitwa Florence Meshari Msarie, ni mhasibu wa FPCT Praise Team.
Pesa zipo hazipo?
Pesa zipo.
Michango, unaonaje michango ya Praise Team hapo?
Kwa kweli, kwa pale Mungu alipotujalia tunatoa. Nashukuru Mungu, wana praise wangu tukiwaambia mchango wanatoa.
Asante. Mimi ni hilo tu. Mwenyekiti. Katibu, mwenyekiti njoo tu. Katibu njoo kwanza. Mwenyekiti atanimaliza. Katibu njoo. Katibu, nina swali langu moja tu. Katibu, mimi nina swali langu moja tu. Nataka nikuulize, Sio gumu, ni jepesi sana. Yaani ni jepesi sana. Hii praise team ina watu wangapi?
Permanent praise team ina watu 10. Lakini hapa tupo katikati. Kuna wanavyuo, nafikiri sana tumejengwa na wanavyuo. Kwa kuna wakati tunaweza tukawa wengi zaidi ya hapo, lakini tuko 10.
Sawa, ni praise team gani ya kanisa ambalo lilipo nje? Yaani kanisa ambalo nyie mnalikubali kuna praise team moja tu. Wewe kama katibu nasema yani tukiwa tunaandaa ibada ya kusifu, praise team ya kwanza lazima tuialike. Yaani hii praise team ya kanisa hii.
Kuna praise team ya FPCT, jina linanitoka.
FPCT wapi?
Mwenge. FPCT Mwenge huwa tunaipenda kwa kweli. Sio tu kwamba
FPCT Mwenge kwa Pastor Peter.
Peter Samuel Po, nafikiri kitu kama hicho.
Kwa nini hiyo FPCT? Yani kutoka nili huku Masai ukapita ukashuka CCM pale ukakata ukaenda ukaenda ukakata ukashuka mpaka kule Mwenge.
Sisi huwa tunafahamiana. Kama ambavyo upo kanisani hapa, huwezi ukasema kila mtu ni rafiki yako. Ehe, kuna mtu ambaye utamchagua kwa sababu ya vigezo ambavyo wewe umevipenda. Cha kwanza ile praise team nafikiri ni wanyenyekevu sana. Hata kama watakuwa wachache, mkiwaambia, hata kama mmewaambia ni leo, kesho ndo ibada, hawajawahi kutuangusha. Watakuja jinsi walivyo na watafanya nafasi yao mpaka mtashangaa. Ni tofauti na praise team nyingine, sijui unakuta labda wamejiinua au namna gani. Tuji au nini, maneno fulani fulani, yani sijui kama naeleweka.
Sawa. Mimi nakuelewa. Na we mtazamaji unayetazama Singida Gospel, mimi namuelewa sana. Nishahudhuria event za hili kanisa. Nilishawaona wapigaji wa Mwenge wanakuja wanapiga hapa, yani mimi nilishaona anachokiongea, nimemuuliza, nilitaka nifahamu na nimegundua ni kitu sahihi. Swali langu moja, sitakuuliza tena. Bwana ndiye mchungaji wangu katika Mathayo ni sura ya ngapi? Imeandikwa pale katika Mathayo ni sura ya ngapi?
Ni Zaburi, sio Mathayo.
Asa katika Mathayo Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote kile.
Haipo.
Haipo. Hiyo inapatikana wapi?
Zaburi 23 mstari wa kwanza, hiyo yote kama mpaka 9 au sio 7 nafikiri pale.
Mungu akubariki sana. Mimi itoshe. Mwenyekiti, njoo tumalize. Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana. Asante sana pamoja na waimbaji wote. Jambo langu la mwisho, naomba useme neno kwa ajili ya wapiga vyombo wako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi kuhusu wapiga vyombo ninamshangilia Mungu kupitia wao. Lakini pia ninachowaombea, Mungu awape baraka za rohoni na za mwilini, aukumbuke uchumi wao, kwa sababu kazi wanayojitoa imekuwa ni kubwa zaidi ya vile ambavyo wapo. Wananibariki sana moyo wangu, mpiga bezi, mpiga solo, mpiga drums, mpiga keyboard, wamekuwa na moyo wa kujitoa na huwa wanafanya vizuri. Kwa kweli Singida Gospel Media nawakaribisha ibada moja ya Jumapili, mje mjionee jinsi ambavyo wanaungurumisha. Sio ya nchi hii kwa kweli.
Na sisi tutakuja.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante sana. Mwenyekiti ametukaribisha sisi Singida Gospel tuje ibada hiyo moja tu tuone namna gani wanamtumikia Mungu hawa watu. Itoshe kusema kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana mnaitazama Singida Gospel. Mwenyekiti, nataka nikuulize swali langu.
Amen.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa. Mimi swali langu tu ni kwamba Jumapili mchungaji alifundisha nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili mchungaji alifundisha kuhusu kumkaribia Mungu.
Tunamkaribiaje Mungu?
Tunamkaribia Mungu kuhakikisha kwamba tunaepuka vishawishi ambavyo vinakuja katika maisha yetu, na hata majaribu yakija, hata kama shetani kama simba anayenguruma akija, tusiogope, maana Mungu pamoja na sisi hadi ukamilifu wa dahari.
Asante sana. Wakati nakuja hapa mwenyekiti, niliambiwa nyie mnaimba sana. Na nimegundua. Ndugu mtazamaji, unatazama Singida Gospel, hii praise team ya hapa FPCT Mandewa ni watu ambao wamelichukua neno la Mungu na kuliweka katika mioyo yao.
Ni watu ambao wako vizuri vizuri zaidi. Naweza nikawashukuru praise team, nikawashukuru wapiga vyombo wote, nikawashukuru wenyekiti pamoja na backup wote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na kuna wakati mwingine tutaonana, msisite. Kama mna mambo ya msingi ambayo mnayafanya kanisani, msiogope kutushirikisha Singida Gospel. Mimi mtangazaji wako Aidan Vivi, mzee wa maelekezo, niko hapa kwa ajili ya kukuinjilisti hiki kitu ambacho kinafanyika mahali hapa. Nyuma ya kamera yuko photographer wangu, mpiga shoti hizi kali zote ambazo zimepatikana katika kanisa hili, anaitwa Bwana George. Pia ni mpiga drums wa hili kanisa hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. YouTube tunapatikana kwa jina la Singida Gospel. Instagram tunapatikana kwa jina la Singida Gospel TZ. Facebook pia tunapatikana kwa jina la Singida Gospel TZ. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Endeleeni kuifuatilia praise team hii, endeleeni kuifuatilia Singida Gospel. Asante sana.